Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, juma la 32 la mwaka B wa Kanisa, tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kukuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasiani Msafiri, ambaye ni padre mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki, shule ya Biblia, ufuasi na uenezaji Injili, Agape Center iliyoko Mbezi Temboni. Leo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni sikukuu ya kutabarukiwa Kanisa Kuu la Laterani, na masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 4 hadi ya 7. Na somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 13 na aya ya 16 hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 22. Na sasa nakukaribisha tusikilize somo la Injili. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, sasa nakukaribisha tufanye tafakari na mtazamaji wa Tumaini Media. Kumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ameingia hekaluni na anakuta watu wanafanya mambo ambayo hayakustahili kufanyika ndani ya hekalu lile. Kama tujuavyo kwamba hekalu ni mahala ambako watu wanaenda kusali, kutolea sadaka zao, kumuomba Mungu, kujisafisha na kufanya mambo yote yanayohusiana na Mungu. Lakini leo pale hekaluni kumegeuka na kuwa mahala ambako watu wanafanya biashara kama alivyotutajia. We fikiri tu biashara ya leo za kila namna, za leo leo. Kuna mitumba, supu, wanauza ng'ombe, wanauza mbuzi, wanafanya biashara za kila namna, wa kubadilisha pesa zipo, kila mtu na kitu chake anachokifanya pale. Wa kuuza matunda wapo, wa kuuza kahawa wapo. Utakuta mtu mwingine wanaanza za leo leo, za leo leo, supu ya leo leo, ya kitimoto, ya mbuzi, ya kuku, wanafanya vyote hivi. Alafu ni mahala ambako walizoea kuingia kusali, leo wanafanya mambo ya namna hiyo. Hata kama ungekuwa wewe ungejisikiaje mahala ambako huwa unaenda kutolea sadaka? Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anaingia akiwa amekasirika baada ya kuona mambo yanafanyika namna hiyo. Sasa hili ndugu yangu linatukumbusha maisha ya mimi na wewe. Kumbuka kwamba sisi ni hekalu, hekalu la Roho Mtakatifu, mahala ambako ndani yetu panapaswa kuwa ni mahala pa sala, mahala patakatifu, mahala ambako Mungu anapaswa kukaa. Lakini kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndani yetu sasa wakati mwingine kumebadilika. Tumekaribisha biashara nyingi za kila namna, majungu, makelele, wizi, wivu, chuki, hasira, magomvi, uzinzi, Ulevi na kila namna. Kuna biashara nyingi zinafanyika ndani yetu kiasi kwamba ile nguvu ya kusali ndani mwetu haipo, imepotea. Mungu anapaswa kukaa ndani yetu. Tumekaribisha vitu vingi ambavyo tunapaswa kuviondoa. Tumekaribisha vitu vingi ambavyo tunapaswa kumwomba Yesu Kristo aje na kikoto cha kamba kile, afukuze vile vitu vingi vilivyoko ndani yetu, kwa sababu kumechafuka, tumejisahau, tumejiachilia na mambo yamekuwa yamechanganyika ndani mwetu. Ule utulivu haupo, amani haipo, furaha haipo, moyo wa sala haupo, moyo wa kusoma neno la Mungu haupo. Tunaingiza biashara nyingi sana kiasi zinatuchanganya na ule uwepo wa Mungu unapotea. Ninakualika ndugu yangu mpenzi, mwalike Yesu Kristo aingie ndani mwako, asafishe hekalu lako, ubaki safi, ubaki salama, ubaki na mahusiano na Mungu wako. Ninakutakia amani katika maisha yako.